Mimi nasimama hapa kuomba kura, lakini naamini wote mtanipigia kura kwa sababu mimi ni mjumbe wa bodi kwenye chuo hiki. Maana kama mjumbe wa bodi nikiwa bungeni pale, naamini sitasahau hiki chuo. Na mwalimu ameniambia changamoto zilizoko hapa ikiwemo fensi, maji na vifaa vya kujifunzia, na vyote hivi nimevinoti, na naomba niwahakikishie
Mnafurahi, mnakula, maana mnyamaze basi aongee. Unajua shida upendo ukipata mkunaji, mtu anakunwa anafurahi anacheka tena. Tulia.
okay. Kwa hivyo najua na niseme tu kwamba pale ambapo kura zitakapopigwa na nikatangazwa kuwa mbunge mteule kabla ya kuapishwa, kabla ya kwenda kuapishwa Dodoma, lazima nipite hapa. Nitapita hapa ili nikienda huko nijue kabisa nabeba hivi vitu ninaenda kuvifanyia kazi. Si nimekuwa nikijumuika na nyinyi before, nimeshawahi kuwaletea generator hapa, lakini pia na michango mingine. Naamini hii generator ipo, ipo. Kwa hivyo generator mnaotumia mimi ndio nilichangia. Kwa hivyo ninaamini chuo hiki mkono wangu upo. Hata ukiamuke kiongozi inasema Michael Kembaki. Kwa hivyo ninaamini kwamba tutashirikiana. Ninaamini kabisa wanachuo na walimu, na ninasema wazi, wazi kwamba laiti yule mtani wangu wa jadi au yule ambaye tuligombea naye 2015 angeweza kutimiza yale aliyoyaahidi. Aliahidi maji, aliahidi kuboresha chuo hiki, aliahidi kuboresha shule mbalimbali, barabara. Laiti ningekuja Tarime nikute ametimiza vile vyote, mimi ningesimama jukwani ni mnadi bila kujali chama chake. Maana tunachohitaji Tarime ni maendeleo. Lakini kwa sababu bado changamoto zipo na zimeongezeka badala ya kupungua, ndio maana nikasema sasa niwaombe tena na niwaonyeshe kwamba hakufanya, nipe nafasi nishirikiane na nyinyi kuleta maendeleo.
Na hakuna wa kujenga lile soko kama sio CCM. Hakuna wa kujenga soko kama sio Kembaki. Kembaki ndio ana uwezo wa kujenga lile soko. Halmashauri ya CCM ndio ina uwezo wa kujenga lile soko. Sio mtu, sio bla bla tu. Na kipindi hiki jamani, hatutaki maneno, sisi tunataka vitendo. Maji. Maji. Amesema hapo Michael, maji tunakunywa maji yanafanana na chai ya rangi. Ni kweli. Hiyo ipo wazi. Kama mtu huna kisima, maji kwenye bomba ni ya shida. Tunaomba mtuamini, swala la maji ndani ya serikali ya Magufuli, Magufuli huyu huyu tunayemuona kila siku, ni kitendo cha kupiga simu moja na kuamua haya, pelekeni maji Tarime. Na Magufuli atapiga simu kama atapewa mbunge wa CCM, kama atapewa madiwani wa CCM. Kwa tunaomba jamani, tunaomba mtuchague, mchague Rais Magufuli kama rais. Tuseme tu rais ameshinda, ameshinda. Wakati siku ya kupiga kura tutakuwa tumekaa tu. Siku ya tarehe 28 amka, nenda kapige kura, chague Magufuli kama rais wa Tanzania, mchague Kembaki kama mbunge wa jimbo la Tarime mjini, mchague Mseti Philemon Gutora kama diwani wa kata ya Bomani.
Sisi tumerudi nyuma.
Kwa sababu ya siasa za ushabiki. Tunadanganywa, tunadanganywa mpaka lini? Tuacheni siasa za ushabiki. Mimi namwombea kura zote za ndio Mheshimiwa Kembaki pamoja na msaidizi wake Diwani Mseti, kwa sababu tunahitaji mafiga mangapi? Matatu. Tukimvusha Magufuli, yule ameshavushwa tayari, si ndio? Tukimtafutia kura Kembaki tukampa kura na Mseti, jamani tutafika, si ndio? Tutafika. Na sisi nao tupite kwenye rami, si ndio? Na sisi nao maji haya tunakunywa maji yanayofanana na mikojo ya punda Tarime. Tunachoka.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu. Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000. Baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu. Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga. Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu. Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali. Vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi. Viwanja vyote vipo katika hali ya tambarare. Viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili. Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 812626.
Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz.
Tupo Sinza Africa Sana, The Atriums. We are here to serve you.